Msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, tunaishi katika zama za shughuli nyingi. Shughuli nyingine tunazofanya ni za manufaa, nyingine ni za ovyo. Na kwa sababu hiyo tunayo kila sababu ya kujipima kama tuko kwenye msimamo sahihi na mwelekeo ulionyooka. Napenda niwaulize, katika maisha yenu mnatambua fursa zipi ambazo zinawakutanisha na Mungu? Wengine mtanitajia fursa mbalimbali, lakini pia sitashangaa akitokea mmoja au wachache akasema mimi sina fursa za kukutana na Mungu. Ukisema kwamba huna fursa za kukutana na Mungu, umegafilika, kwa sababu fursa hizo ziko tele, ni nyingi. Tambua tu kwamba unapopita katika mazingira ya ulimwengu huu unakutana na viumbe vilivyoumbwa na Mungu. Tusivipite hivi hivi tukatambua kutambua uwepo wa Mungu na utendaji wake ndani ya viumbe vyake. Lakini pia tunakutana na Mungu katika neno lake. Hapo niseme kwamba inafaa tujipime, tuone kila mmoja wetu ana mahusiano ya namna gani na neno la Mungu. Ni haki ya kila Mkristo, ni wito wa kila Mkristo kusimikwa katika neno la Mungu. Na hapo niseme nachelea kwamba wengi wetu hatuna misingi katika neno la Mungu. Wengi wetu licha ya kuwa wabatizwa, tunajikuta tunasakamwa na utapiamlo wa kiroho. Sasa msiseme nimewatukana. Usipokuwa mtu unayesoma neno la Mungu, lazima usakamwe na utapiamlo wa kiroho. Na kwa sababu hiyo ninakualika ewe mbatizwa, kwa nguvu ya ubatizo wako uwe mtu wa neno la Mungu, uwe mtu wa kulisoma, wa kulitafakari, wa kulisali, wa kuliishi. Uwe pia mtu wa kushirikisha wengine neno la Mungu. Tunakutana pia na Mungu katika maadhimisho ya masakramenti. Kwa hakika kila sakramenti ni mkondo, ni fursa ya kutukutanisha na Mungu na kutujaza neema zake. Na kwa namna ya pekee sakramenti ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho.
Katika ushuhuda wa Kikristo, katika kutekeleza utume wa huruma na mapendo, utume unaompasa kila Mkristo. Tunakutana na Mungu katika matukio mbalimbali ya maisha yetu, na kualika usiache yale yanayosibu katika maisha yako yapite holela, yapite bure. Jiulize, katika hili Mungu anasema nini kwangu? Katika hili Mungu anataka nini kutoka kwangu? Na ukishabaini ni nini anasema Mungu kwako, ni nini anachotaka Mungu kutoka kwako, basi ujipange kukitekeleza. Leo katika somo la kwanza tumekutana na babu yetu Yakobo. Yakobo akiwa uhamishoni. Akiwa huko alikuwa na mahangaiko yake mengi, lakini maisha yake hayakuwa mahangaiko tu, yalikuwa pia na fursa za kukutana na Mungu, za kutambua uwepo na utendaji wa Mungu katika maisha yake. Leo tumeambiwa kwamba akiwa anafanya kazi ya kuchunga, alifika mahali palipoitwa Beteli. Beteli maana yake ni nyumba ya Mungu. Kwa Kiebrania Bet El ni nyumba ya Mungu. Na sisi tunaosikiliza neno hili leo tuko Bet El, tuko katika nyumba ya Mungu. Lakini awali mahali hapo hapakuitwa Beteli, palikuwa na jina lingine. Kuna kitu kilichotokea hata pakaitwa Beteli, na kitu hicho ni njozi aliyoipata Yakobo akiwa amechoka na usiku umeingia. Alijilaza mahali, akachukua jiwe moja la mahali pale akalifanya kuwa mto wa kuegemeza kichwa chake, na katika usingizi akaota ndoto, akaona ngazi imepanda kutoka ardhini kwenda mbinguni, na malaika wanapanda na kushuka kwenye ile ngazi, na juu ya ile ngazi alionekana Mungu, Mungu ambaye anazungumza na Yakobo. Awali Mungu anazungumza nasi, hata wewe Mungu anazungumza na wewe. Jitahidi uwe unasikia sauti ya Mungu. Alichosikia Yakobo kutoka kwa Mungu kilikuwa ni baraka. Mungu amejitambulisha kwake kama Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, yaani Mungu wa babu na baba zake Abrahamu, Mungu wa babu na baba zake Yakobo. Basi huyu Mungu wa Abrahamu, wa Esau na wa Yakobo ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa mema yote, ni Mungu mtendaji. Huyu anamwahidia Yakobo kwamba Sisi tunaosikiliza neno hili leo ni warithi wa hiyo ahadi ambayo Mungu alimpa Yakobo. Kwa kuwa sisi ni wajukuu za Yakobo, sisi ni wana wa Mungu kwa kazi na kwa mastahili ya Kristo. Kristo aliyeteswa, Kristo aliyekufa, Kristo aliyefufuka ndiye ametufanya sisi tuwepo kama wana kanisa. Na hapo naomba nitumie neno muda kidogo kuzungumza juu ya maana ya kanisa. Ndugu zangu, neno kanisa lina maana mbili kubwa. Maana ya kwanza ya kanisa ni watu wa Mungu, ni familia ya Mungu, ni taifa la Mungu, ni mwili wa Kristo ambaye Kristo ni kichwa chake, nasi ni viungo vyake. Hilo ndilo kanisa kwa maana ya asili. Maana ya pili ya kanisa ni jengo, jengo takatifu ambapo ndani yake wanakutanika watu wa Mungu kufanya nini? Wanakutanika kusikiliza neno la Mungu au kulishwa neno la Mungu. Wanakutanika kuadhimisha sakramenti za kanisa. Wanakutanika kutafakari utendaji wa Mungu. Wanakutanika kuishi na kulisha imani yao. Wanakutanika kuadhimisha matendo makuu ya Mungu katika nafsi zao, katika familia zao, katika kanisa na katika ulimwengu. Sisi leo tumekusanyika hapa ndani ya nyumba ya Mungu ambayo tutaitabaruku. Neno kutabaruku ni neno zito. Hapo pia niseme kwamba yapo makanisa ambayo yamekwisha kujengwa ndani ya majimbo mengi, ikiwepo ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam. Makanisa hayo mengi yanabarikiwa kwa baraka ya kawaida, baraka nyepesi, na yanaanza kutumika. Nadhani hata ninyi wana Kinyerezi pengine mlishabariki kanisa hili kwa baraka nyepesi na kuanza kulitumia, lakini mkatambua kwamba hii ni nyumba ya Mungu, hapa ni mahali patakatifu, na kwa sababu hiyo mkaona inafaa kupatabaruku, kupaweka wakfu kwa namna nzito. Je, tunawekaje wakfu kwa namna nzito? Tumeanza adhimisho hili kwa kuliombea jengo hili, kuyabariki maji ya baraka pale, kuzunguka tukiwabariki ninyi na jengo hili ndani na nje, na baadaye tutaendelea kutoa baraka baada ya kusali sala maalum ya kuweka wakfu, na hatimaye ni kama vile niseme kulibatiza, tutalipaka kanisa hili na kuta zake mafuta matakatifu ya Krisma. Mafuta ya Krisma, ndugu zangu, mkumbuke yanatumika katika sakramenti zifuatazo. Kwanza, katika sakramenti ya ubatizo.
Awe Kristo mwingine. Tunatumia mafuta ya Krisma pia katika sakramenti ya kipaimara. Wanapokomazwa Wakristo, wanapokamilishwa katika neema ya ubatizo, wanapotumwa waende sasa kama Wakristo wakomavu, wakatoe ushuhuda wa imani yao, wakamtangaze Kristo. Tunatumia pia mafuta ya Krisma katika sakramenti ya daraja kwa awamu mbili, maana sakramenti ya daraja ina ngazi tatu: shemasi, upadre na uaskofu. Nilipotoa kipaimara juzi juzi hapa niliuliza shemasi anapakwa mafuta ya Krisma wapi? Mwingine akaniambia kichwani, utosini, mkononi, mgongoni. Mwishoni tukaafikiana kwamba shemasi hapakwi mafuta ya Krisma. Anayepakwa mafuta ya Krisma wakati wa daraja ni yule anayepewa daraja la upadre. Anapakwa mafuta ya Krisma mikononi. Mikono yake inawekwa wakfu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka takatifu na kwa ajili ya kuwabariki watu. Pia anayepakwa mafuta ya Krisma ni yule anayepewa daraja la uaskofu. Askofu mteule Andrew Mchamungu atapewa daraja la uaskofu tarehe 21 mwezi wa 9. Siku hiyo atamiminiwa mafuta ya Krisma kichwani. Atapokea ukamilifu wa sakramenti ya daraja. Atafanywa awe kuhani mkuu ndani ya kanisa la Mungu. Mafuta ya Krisma pia yanatumika kwa awamu ya mwisho kuliweka wakfu kanisa kwa kuyapaka kuta zake, lakini pia yanatumika kuitabaruku altare. Leo tutaiweka wakfu altare hii ambayo inamwakilisha Kristo kwa kuiombea sala maalum na kuipaka mafuta matakatifu ya Krisma. Kwa hiyo mafuta ya Krisma yatatumika kwenye ubatizo, kwenye kipaimara, kwenye daraja ya upadre, uaskofu, kuweka wakfu kuta za kanisa na kutabaruku altare. Haya ndiyo mazingira ambamo mafuta ya Krisma yanatumika. Na kwa kuwa kanisa hili na altare hii vitafanyiwa mambo hayo, maana yake vinatengwa, vinawekwa kuwa maalum kwa mambo yanayomhusu Mungu na taifa lake. Kwa maneno mengine, kanisa hili likishatabarukiwa, msithubutu kulitendea kama Jitambue wewe ni nani na jitahidi kuzingatia ibada, kuzingatia heshima, kuzingatia uelekevu unaotakiwa ndani ya kanisa hili. Ukija hapa ujiweke kwenye mkao wa mtu anayemtafuta Mungu, anayemwabudu Mungu, anayemtambua Mungu, anayejikabidhi kwa Mungu na anayetafuta baraka, msaada na huruma ya Mungu. Leo katika somo la Injili tumesikia kwamba Yesu ameenda Yerusalemu, na kule Yerusalemu akaenda hekaluni. Hekalu la Yerusalemu lilikuwa ni kitu muhimu sana kwa taifa la Mungu. Ndipo walipoenda kumtolea Mungu sadaka, kumwabudu, kumtukuza, kujiaminisha kwake, kuomba neema na baraka yake. Lakini leo tumesikia Yesu anapofika pale alikuta wafanyibiashara wameshaligeuza hekalu kuwa ni pango la biashara. Tumeambiwa walikuwa wanauza biashara mbalimbali, pengine ng'ombe, kondoo, mbuzi, njiwa na vitakataka vingine vingi. Lakini pia eneo lingine waliligeuza la kuvunjia hela. Nibadilishie kidogo senti hapa pale, maana waliligeuza kama benki vile. Yesu amechukizwa na hilo, na labda niseme kwamba tukijichunguza vizuri tunaweza kutambua kwamba kuna nafasi ambazo Yesu anachukizwa nasi. Kivipi? Nilisema hapo awali, kanisa kwanza ni watu, ni taifa la Mungu, ni wale ambao wameunganishwa na Kristo ambaye ni kichwa chao. Hebu jiulize wewe, katika maisha yako, katika nafsi yako, ni biashara zipi zinakutawala? Ni biashara zipi unaziruhusu ziendelee ndani yako? Hapa sitaki kutoa mifano, lakini kila mmoja akijipima mwenyewe anaweza akagundua yale yanayotawala ndani ya maisha yako. Kama hayo yanayotawala maisha yako ni mazuri, basi mtukuze Cha Mungu, mtafuta ukweli na utakatifu, na